Asante Mheshimiwa Sanga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imewekeza kwenye ujenzi wa vyuo vya VETA, lakini kwa uzoefu nimeona masomo mengi yanayotolewa ni yale masomo ambayo ni ya ushonaji, ujenzi na ufundi seremala. Lakini ni upi mkakati wa serikali kuongeza idadi ya masomo yenye soko la sasa kama ufundi wa magari ya umeme, ufundi wa mabomba, plumbing na mambo mengine, ili iweze kusaidia Watanzania walio wengi na vijana ambao waweze kupata soko kwenye taifa letu? Asante.
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Sanga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tuna kozi zile ambazo ni za general kozi ambazo katika kila chuo natoa. Lakini mpango wetu wa sasa kama serikali tumewaagiza wenzetu wa VETA kuhakikisha kwamba tunakwenda kucustomize zile kozi kulingana na shughuli za eneo husika. Kwa hiyo mpango huo tunao na hivi sasa tuko njiani au tuko mbioni kuhakikisha kwamba tunaandaa mitaala ambayo inaendana na shughuli za jamii mahala vyuo vilipo. Nakushukuru sana Naibu Spika.